And of course on to the next one, tuko na Mabantu ambao wana ngoma yao mpya inayoitwa Leo, ambao amemshirikisha msanii Marioo, na huu ni wimbo wa tatu kwa Mabantu wakimshirikisha Marioo. Leo kwenye Refresh bwana anatueleza ni kwa nini Marioo na sio msanii mwingine, kuna siri gani hapo kati?
Da, leo litakufa jitu. Amtaniua humu.
Sisi ni wasanii ambao hatupendi kufanya kitu bila kumhitaji mtu, hilo la kwanza. Ndio maana tukiangalia sisi collab zetu nyingi zinajirudia na Lunya and Marioo. Msanii mwingine ambaye tumefanya na collab nani? Sidhani. Hivi kwa msanii mwingine tumefanya na maybe remixes ndio. Namaanisha zile ambazo tunaachia nyimbo sasa ni hivyo. And pia swala la leo haikuwa kwenye plan kama tunafanya moja kwa moja na Badi, but tulikuwa tuna session nakumbuka na Mimi Mars. So kabla tujamaliza session, tulikuwa tumefikia nusu and tumerekodi leo nusu and tulikuwa Mimi Mars alikuwa na session pia na Gachi. So kiungwana ikabidi tumwache mtoto wa kike, tunajua zile sisi tutafanya kwa sababu pale kwetu. So wakati tunataka tuondoke, kuna ngoma ikuwepo ndani ilikuwa inamhitaji mwanamke. Kwa hiyo nikamwambia Mimi Mars, hivi sikize nyimbo kama itakuwa na kitu inabidi ufanyaje? Tutishe. Kweli Mimi Mars alivyoisikia da akaipenda sana. Noma sana, noma sana hivi tuue. Nikamwambia, tukamuuliza time yako ikoje? Mimi yani hata kesho, unajua zile. Kweli kesho basi mapema tunashika nani, mama mtu kaja studio, nikawahi mapema sana. Kweli tukaibuka pale, kweli tukaliua bwana. So tupo mwishoni mwa session akaibuka Badi. Unajua zile ibuka nyimbo akakuta tushamalizia na mwanadada. So akabidi wao wasepe, unajua zile walikuwa na unahisi walikuwa na maandalizi ya show. Unajua walikuwa wana show moja, kwa hiyo nafikiri wanaelekea huko. So sisi akati tunaondoka wapo sitting room sijui nahisi sisi tukawa tunaendelea na session yetu ya jana ambayo ya leo. We play tukashangaa Badi karudi. Noma ile play, unajua zile tukaliplay. Sasa kaka mguu nje mguu ndani. Hii noma ujue hii, unajua zile. I have some buzz. Tukamwambia ha familia, unajua zile. Tuue. Kweli akatia bonge moja mvesi. Basi kwa bweka hivyo. So unaona yani imetokea as brace nyimbo nyingi kama unavyoona ya Baraka. So unaiacha Baraka itawale. Mwenyezi Mungu you never know ka ni kitu gani. So tunaheshimu kubwa wa Marioo, especially kwa East Africa, au sio? Ukubwa Mabantu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zetu. Sasa tumewapa.
Verse ya Mimimazi tulitoa.
Ni nyimbo nyingine.
Ah, okay.
Ushaelewa? Yani tulikuwa na session nyimbo nyingine.
Tofauti, okay.
Leo tulikuwa tushaianza, au sio? Ila tukampisha yeye aendelee na nyimbo yake.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kesho yake tukamsikizisha nyimbo ambayo ilikuwepo studio.
Okay.
Kwa hiyo tukabidi tufanye kesho yake. Akawahi tukamaliza. Kwenye kumaliza tukaplay nyimbo yetu ambayo tukuta tunafanya jana. Sio ushaelewa, ambayo ndo leo. Yes.
Ukisikiliza melody ya wimbo wa Leo wa Mabantu unafanana na wimbo wa Mjamaika Notch uitwao Nagaso. Yeah, that one, wimbo ambao ulifanya poa sana kipindi hiko. Hapa Mabantu wanawajibu walimwengu. Je, idea ya wimbo wao ilitoka huko au walikuwa inspired kinamna gani vipi?
Jaza tebo gonga glass leo mambo yote mneso.
From you never lie with another man in a bed. Tell them it's a nothing no go so.
Unajua mziki ni uwanja mpana. Mziki ni uwanja mpana. Na sidhani kama kuna kitu kibaya labda kurudia kitu au kufanya kitu ambacho kilishafanyaga vizuri zamani kuweka katika usasa, kwa sababu unapozungumzia mziki umeona kama kodi inaweza ikatumika kodi moja alafu ikatoa hata nyimbo 100. Mziki ndio uko hivyo. So sometimes pia watu waga tuna sababu dunia ni kubwa, unaweza ukawa umefikiria hiki, mwingine pia akafikiria kile, mwingine pia akafikiria kama kile. Na muda mwingine mtu anaweza ukafanya kitu usikumbuke ulikisikia wapi, lakini kutokana na kodi za beat ikakulazimu uweke ile melody. So sisi ilitulazimu, lakini baadaye ndio tumekuja kufungulia kwamba hii melody mbona ina sound kama nimefanya. So muziki ni uwanja mpana ambao unaweza kufanya kitu chochote kile, na muziki ni kitu ambacho kinachozunguka hapa hapa, ni kitu ambacho kilichofanyika mwaka uliopita kitafanyika mwaka huu, ila inategemea inafanyika kwa namna gani.
Okay.
Yeah.
Hamkufikiria labda kuichange baada ya kugundua kwamba kama ni melody fulani hivi tayari imeshafanywa?
No, why? Alafu no, sehemu gani ambayo unaweza ukasema labda ime nini? Ni some melody tu ambayo
Unasema kama, lakini huwezi kuja kama inaendana.
Sababu wewe ni Sam, yani inakuja na kataa. Kwa hiyo sio kitu cha yani cha kukachi, hapana.
Okay. Inasemekana kwamba pengine labda you guys mmeenda kuweka mambo sawa pamoja na Sony.
Hapana, hapana. Wasubirie tu waone kwa sababu kila kitu si kinaonekana. So wategemee tu kazi nzuri kutoka kwetu Mabantu. Ya hivyo mambo mengine hayo yote hayo ziache tu kuwa hizo hizo story kama unavyosikia wewe. Kikubwa tu kazi nzuri wasubirie kutoka kwetu.
Nyie mshawishi ama mshakufikiria kufanya kazi na Sony Music? Au washai ku approach pia labda?
Ay, masuala ya kuapproach si nini siwezi nikasema, ila Sony ni lebo kubwa ambayo sidhani kama kuna msanii yote ambaye wakija kwenye mikakati sawa wanaweza kashinda kufanya nao kazi. So ni lebo kubwa, ni ndoto ya watu wengi kufanya nao kazi. So kama kuna chochote kinahitajika kifanyike kati ya Mabantu na wao, basi itakalika chini, ikiona mambo sawa inaweza kufanyika.
Lakini kama una mpango wa kufanya collab na msanii mmoja tu kutoka kundi la Mabantu, hilo wazo ondoa, in case you didn't know. Yani kama unataka kufanya collab na Mu tu au Twa tu, hilo wazo ondoa. Why is that? Well, listen to this.
Ni mapenzi mwenyewe ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ameweza kutuwezesha na kutufanya mpaka leo mimi na mwenzangu tunapumua na tunaishi, cha kwanza ni mapenzi yake, na cha pili naweza kusema ni tuna spirit ambayo hatutamani kurudi tulipotoka. Kiukweli tulipotoka hakukuwa pazuri, wala familia zetu, maisha ambayo walikuwa wanaishi mwanzo hayakuwa mazuri. So sisi walitufanya au walikuwa wametuweka nafasi za mbele kama kuja kubadilisha ule mfumo wa maisha ambao tumetoka. So mimi naweza nikasema kwamba kumwomba Mungu kila siku, pia vibali ambavyo ametukabidhi wa Tanzania tunatamani tuzidi kuaminisha zaidi na zaidi, sio hapa tu. Yani kesho na kesho kutwa Mabantu huo unazungumzia ni kundi kubwa ambalo linafanya vizuri Afrika ama dunia nzima, lakini linatokea Tanzania. So naweza kusema ni vitu kama hivyo vinatufanya mpaka leo hii tunazidi kushikana, kumwomba Mwenyezi Mungu, kupendana, kila mmoja kujua kasoro ya mwenzake, kwa sababu sisi binadamu bwana, kila mmoja na tofauti. So kila mmoja kujua kasoro ya mwenzake, kujishusha kwa mwenzake, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kutufanya mpaka leo hii tunastiki kuwa hapa.
Okay. Hivi kuna ishai kutokea Twa au Mu, kuna mtu anataka labda collab na nyinyi alafu anamtaka Twa tu au labda anamtaka Mu tu?
Takuwa mchawi katumwa. Takuwa katumwa.
Anataka katumwa. Na hiyo kwenu haiwezi kutokea.
Inawezekana mtu kuja si feeling zake, ila sasa ujue sometimes kuna mazingira mtu akija kukutengenezea inakuwa kama sio heshima nzuri, kwa sababu toka waanze kutupokea Tanzania sidhani kama washa kumpokea Twa peke yake au washa kumpokea Mu peke yake. Always mnawapokea Mabantu. Kwa hiyo mtu unaona mbona vipi, unaona unasemaje collab na wewe na mimi, unajua zile ama wa huko serious, kwa sababu unajua ukubwa wa Mabantu, why kaonekana na kuwa yani ana nini zaidi ya Mabantu au Mu ana nini zaidi ya Mabantu. So unaona kabisa huyu hayuko sawa, ana kitu.
Okay. So uko tayari au hamko tayari kuiruhusu hiyo?
Na kwa hicho nilichokuelekeza tu, mtu akija automatically atakuwa sio mtu salama, atakuwa sio mtu salama kwetu.
Mchawi. Nakubali.
Inawezekana kibiashara, but kwa mambo mengine maybe ambao kuna riziki nyingine ambazo kuna mabiashara, mtu anataka kufanya biashara na muukaji out of music, inawezekana, au sio? Ila swala la kolabo, napozungumza kolabo, masuala mengine it's okay, au sio? Ila kolabo, ujue kila kundi la misingi yao. Kuna makundi ambao wanaweza kufanya hizo, ushasoma. Ila ujue nguvu unaiona noma, wewe leo naendesha gari, mwa anaendesha gari, sina nini, kila mtu mambo yanaenda kutokana na umoja.
Apart from No Stress EP, kuna chochote ambacho kinakuja maybe like kama album?
Yani no, ngoja turudi South Africa.
Eh?
Ngoja turudi South Africa, tutaelewana vizuri.
Tutaonyeshana makari.
Tutaelewana vizuri.
Wajipange.
So jipange, sipo kwenye nini ya kutamba, nikiwa namaanisha kwamba ujue tunapambania taifa letu, au sio? Tunatoka hapa kwenda South Africa, tunatoka hapa kwenda sio ma nchi za watu, sio kama tunaenda kupiga picha, au sio? Tunaenda kuhakikisha tunatoka hapa na wenyewe wanafanyaje? Wanajua mziki wa Tanzania. So namaanisha kama ngoja tutaelewana vizuri, sio kama Watanzania wenzetu, au sio?
Huko.
Wenzetu yani wataelewa pia, kwa sababu lengo ni kuhakikisha na sisi tunafika hizo sehemu.